Ndio, hakuna asemaye hapana. Yatupasa kumtumaini Mungu na kumtegemea katika kila jambo. Mweke Mungu mbele, hata katika biashara yako mtumaini Mungu. Pasipo Mungu sisi hatuwezi, kwa akili zetu sisi hatuwezi jambo lolote pasipo Mungu. Basi ilipofika wakati yule bwana akaenda kumtolea mali milioni 3. Milioni 3. Katika kanisa hajatokea binti katolewa mali milioni 3 cash, akafunga ndoa. Siku ya ndoa, kwa sababu baba alikuwa ni mwenyekiti, akasema mwenyekiti, nenda kwa mwage msaidizi wako, anaagwa leo. Siku hiyo wanaume wengi kanisani walikimbia, tumuone huyo yukoje, tumuone huyo mtu mwenyewe nielezee anavyoingia. I say, wote walishangaa. Ah, kumbe ni mzuri hivi. Ah, huyo alikuwa hajatunzwa. Ha, leo mnamuona mzuri kwa sababu Mungu kampa kufanana naye. Kwa hiyo yatupaswa tusikurupuke, yatupaswa tusilegelege. Weka imani yako kwa Mungu, ukijua kuona Mungu wangu yupo, Mungu wangu anaishi milele na milele. Kwa hiyo Mungu atakupa hata ukitaka mali. Tumainie Mungu. Sema leo acha niteseke, acha nihangaike, wewe nione sifai, wewe he, huyu naye akiuza kila siku faida apate. Sema wakati wa Bwana ukifika nitauza zaidi ya mara 5 ya, yani zaidi ya mara 100 hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatupaswa kusimama. Yule dada aliacha picha nzuri. Wanaume wote waliomdharau walimwona hafai. Mabinti wenzake ambao walijiona ni warembo, ni wazuri, wanajua kunata. Lakini alisema hapana, namtaka huyu ambaye nywele zake zimesimama. Kwa hiyo wakati wa Bwana akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Kwa hiyo yatupaswa kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu katika kila jambo. Tena kusoma hasara ya kuto kumtumaini Yesu. Neno la Mungu inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Yatupaswa tusimtegemee mwanadamu. Mwanadamu anakufa, lakini Mungu anaishi milele na milele.
Amen.
Kanisa la leo, tumtumaini Mungu, tusimtegemee mwanadamu. Mwanadamu hawezi chochote. Mwanadamu hawezi chochote kwa Mungu wetu aliye hai. Yatupasa kumtumaini Mungu na kumtegemea yeye. Maana neno la Mungu linasema amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo ukimtumaini mwanadamu, moyoni mwako umemwacha Mungu. Kwa hiyo tupaswa kusimama kumtumaini Mungu aliye juu, kumtumaini Mungu aliye hai. Usitake ukalaaniwa na Mungu. Ndani kwa yani maisha yako utaona yani ni machungu. Ukilaaniwa biashara kwako ni hakuna. Ukilaaniwa ndoa kwako ni afadhali hata unasema Mungu msaidie mwanaume afe, na afi ngo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mwanadamu, ndugu yangu mpendwa, yatupaswa kumtumainia Mungu, yatupaswa kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Naenda kusoma mstari wa 6, nasemaje? Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya uchumvi isiyoliwa na watu, isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatupaswa kusimama kumtegemea Mungu. Tukimtegemea mwanadamu tutakuwa kama fukara ikae nyikani. Kwa hiyo ndani kwako utaona maisha ni magumu, katika biashara yako ni ngumu, ni kwa sababu umemwacha Bwana, ni kwa sababu haumtumaini Mungu. Yatupaswa kusimama kumtumaini Bwana, kumtegemea Mungu. Kila unachofanya Mungu kwanza. Hata unapoenda kazi unasema Mungu, ninapoanza hii biashara, simama mwenyewe ukanitetee Bwana, ukalete Mungu atasema kwa sababu gani? Umemtumaini Mungu na unamtegemea kwa kila jambo unalofanya. Kwa hiyo hatupaswi kumtumaini Mungu na kumtegemea Bwana katika kila jambo tunalofanya. Bwana Yesu asifiwe.